Mtazamaji, ni matumaini yangu mzima wa afya njema. Karibu katika wasaa wa habari usiku huu kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaungana naye Esther Mtebe hapo baadaye. Mtazamaji, karibu. Chama cha Tanzania Labour Party TLP kimewasisitiza Watanzania kuendelea kuilinda na kuitunza tunu ya amani na utulivu ambavyo vimekuwepo kwa muda mrefu nchini. Kama amani hiyo ikitoweka itakuwa vigumu kuirejesha. Mwandishi wetu Tadei Masawe ana ripoti zaidi.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Tanzania Labour Party TLP, Eustace Mbatina Rwamugira ametoa rai hiyo kwenye kijiji cha Marangu wilayani Moshi, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake mkoani Kilimanjaro, na kuwataka wananchi kuendelea kulinda na kutunza amani na utulivu uliopo.
Tangu tumepata uhuru enzi za Mwalimu, tumekuja awamu sita za uongozi, kuanzia Mwalimu Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Mwalimu Magufuli, akaja mama ambaye amerithi nafasi ya Magufuli, Samia. Tuko na amani na tuko salama. Huwezi ukawa sokoni hapa kama hakuna amani. Huwezi ukakaa kwako kama hakuna amani, utakuwa mkimbizi. Kwa hiyo amani hiyo tuilinde, amani hiyo tuitunze.
Aidha, Rwamugira akawahakikishia wananchi kuwa endapo watampa ridhaa ya kuwaongoza, atahakikisha Watanzania hususan wafanyabiashara wanalipa kodi rafiki, kwa kuwa nchi ina nguvu kazi ya kutosha kuzalisha kwa kutumia rasilimali zilizopo ikiwemo madini, vivutio vya utalii na maeneo mazuri ya kilimo.
Uchumi imara, nimwambia kila mmoja afanye kazi, awajibike, awe mfugaji, awe mkulima, awe mfanyabiashara, awe mama anauza chakula, awe nani, awajibike. Na tutakuwa na kodi rafiki, unalipa kulingana na kipato chako.
Mgombea ubunge wa jimbo la Vunjo kupitia chama cha TLP Richard Limo amesema endapo wananchi watampa ridhaa ya kuwaongoza, ataishinikiza serikali iondoe tatizo la uhaba wa ardhi kwenye jimbo hilo kwa kuwapatia wananchi maeneo mengine, kwa kuwa nchi hii ina maeneo mengi yenye ardhi ya kutosha.
Nitajitahidi kusomesha nchi, mawaziri, rais wa nchi, tutafute ardhi kubwa ambayo tutakuja kuwaomba vijana baada ya kukamilisha kila huduma iliyoko kwenye eneo hilo, huduma ya binadamu, tukawagawie eka zao nyingi au tano au ngapi kulingana na uwezo wa mtu.
Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, ambaye pia ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Dr. Doto Biteko amesema serikali ya CCM imejipanga kuhakikisha wachimbaji wadogo nchini wanainuliwa kiuchumi na kuishi maisha bora. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Biteko ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na maelfu ya wananchi kwenye mkutano wa kufunga kampeni katika jimbo la Busanda uliofanyika kata ya Bukoli wilayani Geita, ambapo amesisitiza kuwa serikali ya CCM imeweka vipaumbele vinavyolenga kumkomboa mchimbaji mdogo kupitia sera bora za madini, upatikanaji wa mitaji, teknolojia za kisasa, masoko na nishati ya umeme ya uhakika.
Tunataka wachimbaji wa Geita waishi kama Watanzania wa daraja la juu. Akifikisha shimo lake umeme umfikie, achimbe na umeme anauona. Hiyo ndio kazi tunayoifanya. Ndio maana katika vijiji vyenu vyote 62 tumepeleka umeme. Sasa tunapeleka umeme vitongoji vyote 222 vya jimbo hili tunavipelekea umeme.
Tunahitaji kushinda kupata kura zote. Hatuachi kura hata moja. Zote tupige kwa wagombea wetu. Wanaokubali nyosha mikono juu.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Busanda Dr. Jafari Sefu ameishukuru serikali ya CCM kwa kuimarisha sekta madini na nishati, hatua ambayo imeleta mabadiliko makubwa katika shughuli za uchimbaji na uwekezaji wilayani Geita.
Wanashukuru kwa dhati Ile nishati ya umeme ambaye wewe ndo waziri wa nishati. Wanashukuru sana wachimbaji, wanasema ya kwamba zamani walikuwa wanatumia mpaka 600,000 kwa mwezi kwa ajili ya kuvuta maji kwenye maduara yao, lakini saa hizi wanatumia umeme wa 100,000, 150,000.
Nimesimama hapa mbele yenu kumwombea Daktari Samia Hassan Suluhu tarehe 29 tuamke twende tukapige kura za kishindo. Lakini jambo lingine, tarehe 29 hiyo tuamke twende tukapige kura kwa Dr. Jafari Rajab Sefu, na tarehe hiyo hiyo weka mikono juu ili twende tukapige kura kwa Profesa darasa la 7.
Kutoka Busanda, mimi ni Mrisho Sadik.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, viongozi wa dini wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wametakiwa kuhamasisha waumini wao kujitokeza kupiga kura na kutoa taarifa za viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani ili viweze kudhibitiwa. Taarifa kamili na Epimakus Apolinari.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbarali Brigedia Jenerali Maulid Surumbu wakati wa maombi maalum ya kuliombea taifa kuelekea uchaguzi mkuu, huku katibu tawala wilaya ya Mbarali Frank Charwe ameeleza malengo ya maombi hayo.
Tutoe taarifa ya viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani, utulivu na mshikamano kwa haraka kwa kiongozi wa karibu wa serikali ili tuweze kuchukua hatua kwa haraka za kudhibiti hali hiyo. Kwa hiyo tuwaombe tusifanye vurugu ya aina yoyote, tuwahimize waumini wetu.
Lengo lake kubwa mkusanyiko huu ni kuliombea taifa kupitia kamati yetu ya maridhiano ambayo inafahamika kama kamati ya amani na maridhiano, ili iweze kuombea taifa, kuombea viongozi, kuombea uchaguzi mkuu ambao utakuja kufanyika wiki ijayo.
Kwa upande wao, viongozi wa jumuiya ya maridhiano wilaya ya Mbarali wamewataka vijana kutovuruga amani ya nchi.
La kimsingi kabisa, kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, tuna wajibu wa kuombea taifa letu na serikali inayoongoza na kutawala.
Mwenyezi Mungu ajalie afya njema, wajalie hekima na busara, waweze kupita salama katika sakata hili la uchaguzi. Mwenyezi Mungu wapitishe, wasimamie, waongoze na wafanyie waweze kuyafanya mambo haya kwa uangalifu na uadilifu ili tuweze kupita salama katika jambo hili. Mwenyezi Mungu jalia taifa letu hili.
Nawaambia nyinyi wenzangu, sisi tumezoea kula mkate, chapati, mayai kwa raha. Msituvurugie amani sisi. Tunawasihi ni viongozi wa madhehebu, nendeni mkawaambie kama wazee wanasema wanataka kula chapati yao kwa raha.
Kiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Viongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Lindi wamefanya dua maalum kuliombea taifa amani na utulivu katika kipindi hiki ambacho taifa linaelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Ahmad Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Shehe mkuu wa mkoa wa Lindi Mohamed Mshangani amesema dua hii inafanyika wakati sahihi ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wakikumbushwa umuhimu wa kulinda amani ambayo ni tunu ya taifa.
Tulichokuja kufanya hapa ni dua, na dua Mtume akatufundisha watu wasiombeombe tu ovyo. Mtume akasema, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu wakati ambao nyoyo zenu zinahakikisha kwamba maombi yenu Mungu atayajibu, kwa sababu hasinzii wala halali. Jambo tulifanya ni la heri. Mwenyezi Mungu tunamuomba atutengenezee nchi yetu.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu walioshiriki katika dua hiyo wanaeleza umuhimu wa kulinda na kuhubiri amani na manufaa yake kwa maendeleo ya taifa.
Amani ndiyo uwekezaji mkubwa na ndio uwekezaji bora wa kimaendeleo. Watu wakiwekeza amani, basi wamewekeza maendeleo katika taifa lao, na ukiwekeza kinyume chake, basi umewekeza mmomonyoko wa maendeleo. Nchi yetu kwa sasa ni taifa ambalo linapiga hatua kubwa kwa maendeleo ambayo yanaonekanwa yakifanywa.
Jambo la amani ni jambo ambalo ni muhimu sana katika maisha ya wanadamu wote wenye akili na wanayetaka maendeleo, sababu amani ndiyo msingi wa kila kitu.
Hauwezi kuzungumza haki kwa sababu kama hamna amani, hata hicho ambacho wewe unakimiliki cha kwako, kama gari yako, nyumba yako, watu wanaweza kuja kukaa kunyang'anya. Hauwezi kufanya kazi, hauwezi kulima, hauwezi kufanya ibada pasipokuwa na amani.
Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mkoani Tabora wamewataka wananchi kuendeleza moyo wa uzalendo wa kuilinda na kuitetea nchi yao wakati wote, kwa sababu amani ikitoweka mambo yatakuwa ndivyo sivyo hata katika suala zima la kiuchumi. Tupate taarifa zaidi.
Ni maombi maalumu ya kuombea uchaguzi mkuu ambayo yamefanyika hapa katika viwanja vya Uyui mjini Tabora. Maombi haya yameratibiwa na viongozi wa kamati ya amani na dini mbalimbali mkoa wa Tabora. Viongozi wa dini wakatumia wasaa huu kutoa rai kwa wananchi kuelekea uchaguzi mkuu.
Niwaombe viongozi wenzangu wa dini wote ambao tuko hapa na Watanzania na Wanatabora, tusilishughulishe jeshi la polisi hiyo tarehe 29, badala lilinde mali zetu, lianze kushughulika na sisi. Sisi bwana, viongozi wenu wa dini hatuhusiki na kuja kumtoa mtu dhamana akishughulikiwa siku hiyo, hatuhusiki kabisa. Hawa wanachokifanya hawatokubali kuona nchi inachezewa, ama hawatokubali kuona viashiria vya uvunjifu wa amani hapa.
Kwa kweli ni tunu hiyo katika nchi yetu, umoja. Alafu ushirikiano, ndio hayo mambo ya kushirikiana. Alafu sio hilo tu, kuna mengine kama maridhiano, na lenyewe limo humo, ndio tunaloliombea leo tunaposali hapa, hayo maridhiano yawepo. Alafu ndugu wakae pamoja, wasikilizane pale ambapo kuna matatizo, pale ambapo kuna shida, pale ambapo yanaweza yakaibuka haya ambayo angelitukosesha amani, basi tuone namna gani tutayashughulikia.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akawahakikishia ulinzi na usalama wananchi wakati wote wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, kwa kuwa jukumu la serikali ni kuhakikisha wananchi wako salama.
Kwa dhati kabisa, siku ya tarehe 29, yeyote, nyinyi nyote jitokezeni, kachagueni viongozi mnaowataka kuwaongozeni nyie, bila hofu wala kuogopa. Hakuna mtu anaweza kukudhuru. Serikali ipo kwa ajili yenu.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Mkataba wa kihistoria wa UN kuhusu uhalifu wa mtandao unalenga kukabiliana na makosa yanayogharimu uchumi wa dunia trilioni za dola kila mwaka unatarajiwa kusainiwa wikendi hii nchini Vietnam na takriban nchi 60. Mkataba huo ambao utaanza kutumika baada ya kuidhinishwa na mataifa 40 unatarajiwa kuidhinishwa kwa ushirikiano wa kimataifa. Ushirikiano dhidi ya uhalifu mtandaoni lakini pia umekosolewa na wanaharakati na makampuni ya teknolojia juu ya wasiwasi wa uwezekano wa ukiukwaji wa haki za binadamu. Wakati wa sherehe ya ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mitandao imekuwa nafasi inayotumiwa na wahalifu kila siku kulaghai familia, kuiba riziki za watu pamoja na kupora mabilioni ya dola kutoka kwa chumi za mataifa. Kwa upande wake, Rais wa Vietnam Luong Cuong amesema kusainiwa kwa mkataba huo kunathibitisha kudumishwa kwa ushirikiano wa mataifa mengi kwa ajili ya maslahi ya pamoja ya amani, usalama, utulivu pamoja na maendeleo. Raia nchini Ivory Coast leo Jumamosi wanapiga kura katika uchaguzi wa rais, huku rais wa sasa Alassane Ouattara mwenye umri wa miaka 83 akiwania muhula wa nne, hatua itakayopanua utawala wake hadi karibu miongo miwili. Wagombea wengine wanne pia wako kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais nchini Ivory Coast. Wapinzani wake wawili wakuu ambao ni rais wa zamani Laurent Gbagbo na Tidjane Thiam Waliondolewa kwenye kinyang'anyiro hicho. Ouattara anatarajiwa kushinda katika raundi ya kwanza. Waangalizi wanatarajia Ouattara kushinda kwa asilimia 50 ya kura zinazohitajika ili kujipatia ushindi katika raundi ya kwanza. Taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo lina idadi ya watu karibu milioni 33 linakabiliwa na mvutano mkali wa kisiasa. Upinzani na asasi za kiraia zinalalamika kuhusu vikwazo dhidi ya wakosoaji wa Ouattara na hali ya hofu, ukosefu wa ajira kwa vijana na rushwa ni masuala makubwa yaliyoangaziwa kwenye kampeni. Mradi wa ujenzi wa daraja la Mitomoni linalotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 9.2 katika kijiji cha Mkarawa, kata ya Mipotopoto, wilayani Nyasa, mkoa wa Ruvuma umefikia asilimia 70, ambapo litakapokamilika utawaondolea wananchi adha ya usafiri na usafirishaji. Ditanyoni ana ripoti zaidi.
Msimamizi wa mradi kutoka Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Pius Paul amesema ujenzi wa mradi ulikuwa wa siku 300 ambapo unatakiwa kukamilika Disemba 22 mwaka huu, ikihusisha urefu wa mita 45, upana mita 8, ujenzi wa barabara kilomita 8 na litakuwa na uwezo wa kupitisha magari mawili ya mizigo kwa wakati mmoja.
Ifikapo tarehe 22 hili daraja litakuwa linapitika, kwa sababu tuko hapa tunalala site, tunahakikisha kwamba tunamsimamia kadri inavyotakiwa kusudi huu mradi uweze kukamilika kwa wakati, ili wananchi waliosubiri mradi kwa muda wote ambao ndio kilikuwa ni kilio chao waweze kuhakikisha kwamba mradi wanautumia kwa wakati, ili manufaa ya serikali kwa kutuletea mradi yaweze kukamilika yawe kama yalivyokusudiwa.
Na kwa spidi ambayo tunaenda nayo, tunawahakikishia wananchi kwamba utakamilika kabla ya tarehe 22 ambao ni kipindi cha mvua.
Maana asilimia ya kijiji hiki hapa ni wakulima. Kwa hiyo usafirishaji wa mazao yetu ilikuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo nafikiri inavyomalizika hili daraja, usafirishaji wa mazao utakuwa ni rahisi.
Kwa upande wa meneja wa TANROADS mkoa wa Ruvuma, Mhandisi Saleh Juma amesema kwa kuwa daraja la Mitomoni linatenganisha kati ya halmashauri ya wilaya Nyasa na Songea, serikali imeanza kufungua barabara za mipakani kwa ajili ya kuimarisha ulinzi.
Hii barabara ni muhimu sana kwa ajili ya kulinda boda yetu hii ya kusini ambayo tunapakana na wenzetu wa Msumbiji. Kama mnavyofahamu, miaka ya nyuma kulikuwa na sintofahamu fulani ya watu kutumia vibaya hii boda na serikali ikaamua kuimarisha ulinzi. Kwa sasa hivi na yenyewe tunafanya, na mradi huu unaendelea, na mkandarasi anayefanya mradi huu anaitwa Petatan, naye ni mzawa. Kwa hiyo unaona miradi yetu mingi imewanufaisha wazawa ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri kwa kweli, na sisi tunaipongeza, tunaishukuru sana serikali.
Ujenzi wa daraja la Mitomoni unatekelezwa na serikali kupitia ufadhili wa Benki ya Maendeleo ya Dunia kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia, kwa kuwa walikuwa wanatumia mitumbwi kuvuka mto Ruvuma, hali ambayo imesababisha wananchi wengi kupoteza maisha. Nikiripoti kutoka katika daraja hili la Mitomoni linalounganisha wilaya ya Nyasa na wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, Ditanyoni, Channel 10.
Hospitali mpya ya wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara, hospitali ya Mchemo imekuwa mkombozi kwa wakazi wa halmashauri hiyo ambayo kwa miaka mingi walikuwa wakitembea umbali mrefu kufuata huduma za matibabu, jambo ambalo limewafanya wananchi kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea hospitali hiyo. Mwandishi wetu Adamu Malima kutoka Mtwara ana taarifa zaidi.
Zaidi ya shilingi bilioni 2 zimetumika kujenga hospitali ya wilaya ya halmashauri ya wilaya Newala, hospitali ya Mchemo.
Ujenzi huu mpaka sasa hivi umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.8 ambazo ni fedha kutoka serikali kuu. Na ujenzi wa hospitali hii ulienda kwa awamu, na mpaka sasa katika kuanza kazi tuna miaka miwili.
Hospitali hii imewekewa vipimo vya kisasa vya maabara na mionzi.
Mpaka sasa ninapozungumza, idadi ya wananchi wamepunguza kwenda mwendo mrefu wa kutoka labda maeneo yao kama Newala hapa kwenda Nyangao kwenda Ndanda kutafuta huduma za maabara. Lakini pia tuna huduma za kisasa za radiolojia. Katika kitengo cha radiolojia tuna x-ray za kisasa digital, tunafanya huduma za ECG, tunafanya huduma za echo.
Uwekezaji huu umetoa nafuu ya gharama za matibabu kwa wananchi na nafuu zaidi kwa wagonjwa wa kisukari, shinikizo la damu na maradhi ya moyo.
Wataalamu wetu wamepelekwa Muhimbili, wamesoma kwa fedha za serikali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunawapunguzia wananchi mzigo mkubwa wa kusafiri kwenda mbali kupata huduma hizo. Na kwa sasa imetusaidia sisi kutoa referral za moja kwa moja kutoka hospitali ya wilaya kwenda hospitali za rufaa, baada ya kuwa tumegundua tatizo la mgonjwa kwamba huyu mgonjwa sasa kwa kituo chetu hapa hatuwezi, aidha anaenda Muhimbili JKCI au anaenda hospitali ya kanda.
Wananchi wanajivunia mikakati ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutatua changamoto za huduma za afya kwa kuwajengea hospitali hii karibu na maeneo yao.
Kweli tunashukuru ni mzuri. Changamoto tulikuwa nayo mwanzo, ila sasa hivi tunashukuru tumepata hospitali ya wilaya vijijini huku. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mama Samia, tunashukuru pia viongozi wengine pia.
Mwanzo tulikuwa tunaenda Newala au Ndanda au Nyangao, ila kwa sasa hivi ameturahisishia kutegemea na wastani wa maili ngapi hizi, kama sikosei itakuwa 25. Sasa ipo karibu kwangu, hata kwa miguu tunaenda.
Kutoka katika hospitali ya Mchemo ya halmashauri ya wilaya Newala mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.
Wakazi wa kijiji cha Makundusi wilayani Serengeti mkoani Mara kwa kushirikiana na Grumeti Fund wameanzisha kampeni ya kutokomeza taka za plastiki katika maeneo mbalimbali ikiwemo yale yanayozunguka mapori ya akiba. Musa Makali anaripoti zaidi.
Nyakati zote serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira wamekuwa wakisisitiza juu ya usafi wa mazingira, na serikali iliweka mkakati wa usafi wa kila mwisho wa mwezi. Jambo hili hapa Makundusi kwao takataka ni kama sumu.
Hapa Makundusi takataka kama ni sumu kabisa. Tunahakikisha tunaiunga serikali mkono kwa maana hiyo, kwa sababu maeneo yetu yamezungukwa na mapori ya akiba, grumeti. Kwa hiyo eneo letu ni safi, tunahakikisha usalama wa wanyama. Kwa hiyo hatutakubali takataka hizi kuwepo za plastiki.
Ilikuwa na mkakati madhubuti wa kutokomeza taka plastiki. Wapo vijana ambao wamejitolea kuhakikisha maeneo ya kijiji hiki cha Makundusi yanaendelea kuwa safi na salama, pamoja na mapori ya akiba yanayozunguka kijiji hiki.
Lakini pia kurithisha tabia hii ya kufanya usafi na kutunza mazingira, hasa kutokomeza uchafu ambao ni plastiki, ambao kwa kweli ni uchafu wenye madhara makubwa sana katika mazingira yetu.
Tunamshukuru sana bibi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutufunza sisi watoto kuendelea na kupenda mazingira.
Shirika la Grumeti Fund wao wanaunga mkono kikundi cha Makundusi Entertainment Films kuhakikisha wanafanya usafi katika eneo la kijiji hiki, ikiwemo kuokota taka plastiki zinazozagaa kwenye maeneo haya.
Sisi ni wahifadhi, zina athari kwenye mambo ya wanyamapori, zina athari kwenye mifugo yetu wanapokula hizo taka plastiki, lakini pia zina athari kwetu sisi. Kwa niombe tu kwamba sisi kama wana Makundusi tupende kuwa na taratibu ama kuwa na desturi ya kuokota taka plastiki popote tunapoikuta, lakini kila siku iwe desturi yetu. Tukifanya hivyo, tutaifanya Makundusi iwe ya mfano kwa usafi.
Zoezi hili likiwa endelevu litasaidia sana wa vijana na watu wanaozunguka katika mapori ya akiba kuwa na utamaduni wa kutunza mazingira.
Sambamba na zoezi ambalo limefanyika la kufanya usafi katika kijiji hiki, lakini pia umeendesha zoezi la kupanda miti ya kivuli na matunda katika eneo la zahanati ya Makundusi hapa wilayani Serengeti mkoani Mara. Musa Makali, Channel 10, Mara.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeahidi kuendelea kufanya maboresho katika sekta ya elimu nchini ili kuhakikisha mfumo wa elimu unaendana na mahitaji ya mtaala mpya na matakwa ya dunia ya sasa. Kutoka Dodoma, Roda Simba anaarifu.
Ahadi hiyo imetolewa jijini Dodoma na Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo, wakati akizungumza kwenye kikao kilichowakutanisha wadau wa sekta ya elimu na kusema kwamba baadhi ya maboresho yanayotakiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya walimu wa masomo ya biashara na sayansi.
Tunahitaji kumataifisha elimu yetu, sio tu ngazi ya elimu ya juu, pia ngazi ya kati na hata kama ikiwezekana katika elimu ya msingi. Tutahitaji kuimarisha matumizi ya TEHAMA. Tumeshaanza na kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Tutahitaji kuongeza matumizi ya TEHAMA katika kufundisha na kujifunzia. Vile vile tutahitaji kuimarisha mifumo na miundo ya elimu bila ukomo. Ni swala ambalo ni la kidunia, kwa hiyo ni muhimu kama wadau tumeiona kama ni changamoto, Lakini tujiwekee mikakati mbalimbali ya kuimarisha eneo hilo.
Awali, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Bwana Atupele Mwambene akaeleza nini kifanyike kwenye eneo la elimu ya awali.
Eneo la kwanza ni elimu ya awali na makuzi ya awali ya mtoto. Imeonekana wazi kwamba bado tuna fursa ya kuweza kuimarisha eneo hilo, hasa katika kuongeza fursa za upatikanaji wake. Lakini kwa upande wa elimu ya sekondari vile vile imeonekana bado tuna fursa, na vijana wetu wameonyesha kwamba kuna kila sababu ya msingi ya wao ili waweze kuelewa wanahitaji kupatiwa elimu ya vitendo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya mtandao wa elimu Tanzania TENMET, Bwana Simon Nanyaro akaiomba serikali kutenga bajeti kwa ajili ya elimu jumuishi, huku mwakilishi wa wadau wa maendeleo Dr. John Lusingu akaipongeza serikali kwa namna inavyoshirikiana na wadau wa elimu.
Kama TENMET tunaendelea kusisitiza serikali kuona umuhimu wa kutenga angalau 20% ya bajeti ya taifa kwa ajili ya sekta ya elimu ili kuboresha matokeo ya ujifunzaji.
Kwa niaba ya wadau wa maendeleo, sisi tutaendelea kutumia jukwaa hili ambalo linatupa fursa ya kujadiliana, kubadilishana mawazo, lakini hata kushauriana ili kuweza kudumisha hayo yaliyopatikana.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya Roda Simba kutoka huko jijini Dodoma inatamatisha habari sehemu ya kwanza, na tuende mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani, utaungana naye Esther Mtebe.